Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, baraza la watu asilia wa Canada liliundwa kunako mwaka 1983 kwa lengo la kuragibisha haki msingi za watu asilia ndani na nje ya Canada. Hili ni baraza ambalo limekuwa mstari wa mbele kulinda, kutetea na kuragibisha haki msingi za watu asilia wa Canada mintarafu sera na mikakati ya maendeleo endelevu na fungamani ya binadamu pamoja na kuweza kujiendeleza wao wenyewe kama raia wa Canada. Hawa ni watu ambao wamekumbana na changamoto nyingi katika maisha yao nchini Canada, hasa kutokana na sera za ubaguzi wa rangi katika sekta mbalimbali za maisha. Lakini hawa ni watu ambao wanapaswa kulindwa, kuheshimiwa na kuthaminiwa mintarafu misingi ya haki, huku wakiwa na utambulisho wao wa kitamaduni, mapokeo na urithi wao wa daima. Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 28 Machi 2022 amekutana na kuzungumza na ujumbe wa watu 10 kutoka Baraza la Watu Asilia wa Canada waliokuwa wamesindikizwa na baadhi ya maaskofu Katoliki kutoka nchini Canada. Baba Mtakatifu ametenga muda maalumu wa kuwasikiliza wahanga wa ubaguzi wa rangi ili kutambua ukweli na hivyo kuanza mchakato wa ujenzi wa msingi wa haki, uponyaji na upatanisho wa kitaifa. Si rahisi sana kuweza kufuta mateso, machungu na changamoto walizokutana nazo katika historia na maisha yao. Jumuiya ya watu asilia nchini Canada inasema kwamba ina uthibitisho wa makaburi ya wanafunzi 215 waliozikwa kwenye shule ya British Columbia School, moja ya shule zilizokuwa zimetengwa ili kutoa nafasi kwa wazawa kuweza kushiriki katika maisha ya jamii nzima. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko wakati wa sala Malaika wa Bwana, sherehe ya mwili na damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, Corpus Domini, tarehe 6 Juni mwaka 2021 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani, alisema kwamba alikuwa anafuatilia kwa uchungu mkubwa habari zilizokuwa zinamfikia kutoka nchini Canada. Hii ni baada ya kugunduliwa kwa masalia ya wanafunzi 215 kutoka katika shule ya Kamloops Indian Residential School waliofariki dunia katika mazingira ya kutatanisha. Baba Mtakatifu ametia nia ya kutembelea nchini Canada, lakini tarehe rasmi bado haijapangwa. Baba Mtakatifu alipenda kuchukua fursa hii kujiunga na Baraza la Maaskofu Katoliki Canada na watu wa Mungu nchini humo katika ujumla wao kuonesha uwepo wake wa karibu kutokana na habari hizi zinazohuzunisha na kutia simanzi moyoni. Baba Mtakatifu aliwahamasisha viongozi wa serikali na kidini nchini Canada kuendelea kushirikiana na kushikamana ili hatimaye ukweli uweze kufahamika na huo uwe ni mwanzo wa mchakato wa upatanisho na uponyaji wa kitaifa. Hii ni changamoto na mwaliko wa kuondokana na tabia ya ukoloni na hata ukoloni wa kiitikadi kwa kutambua na kuthamini haki msingi za binadamu, tunu na amana za kitamaduni kwa watu wote wa Mungu nchini Canada. Baba Mtakatifu aliziweka nyoyo za marehemu watoto hao 215 chini ya huruma ya Mwenyezi Mungu na anaendelea kuiombea jumuiya ya watu asilia nchini Canada ili iweze kupokea changamoto hii kwa moyo wa utulivu. Baraza la Watu Asilia wa Canada linamshukuru na kumpongeza Baba Mtakatifu Francisko kwa kutenga muda wake ili kusikiliza kilio chao cha ndani ili kuanza hija ukweli, haki, uponyaji na upatanisho wa kitaifa, dhamana inayopaswa pia kutekelezwa kwa makini katika ngazi ya mtu binafsi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mazungumzo kati ya Baraza la Watu Asilia wa Canada pamoja na Baba Mtakatifu Francisko ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.